Namtakia maisha mema kwenye mpira, na Yanga wajitahidi wakae naye chini ili wasimpoteze kwenye mpira.
Huyo Yanga damu.
Wamesema watamroga.
Kumroga bwana, Mungu akiwa hataki huwezi kumroga, lakini akitaka atamroga.
Mzee, kuna story wanasema Feisal aliwahi kupita kwenye mikono yako wakati anaanza kucheza football. Alikuwa ni mchezaji wa namna gani na kipaji chake kilikuwaje? Kwa sababu watu wanashtuka sasa hivi kuona kipaji kimekuwa kikubwa sana.
Kupita kwenye mikono yangu kama hivyo, tunapocheza timu yetu hii inakuwa inaitwa hapa mtaani hapa pana Team Road. Team Road mimi ndo lazima nimpate yeye, sababu Team Road tangu hapo mwanzo hajachukuliwa hizo timu, anacheza timu na uwezo wake unakuwa mkubwa, lakini kila anapokwenda unapanda, na alipokwenda Yanga ndo mpira ukaongezeka zaidi kutoka kote huko, basi kiwango kimepanda kwa timu ya Yanga, kwa sababu kapata mwalimu wa kumfundisha mpira na kambadilisha profession, kwa sababu alikuwa anacheza namba 6 akaondoshwa akapelekwa namba 10. Pale ndo alipoanza kuonekana kama huyu ni mchezaji.
Alafu kuna kitu kimoja ambacho kwa waandishi wengi wa bara ambacho mara nyingi sija kukisikia sehemu yote ambacho anachokisema. Walipotokea mzozo wa Feisal kwenda Azam, kuna mwandishi mmoja aliandika katika nakala yake, alisema Feisal kwenda Azam ni kama ndoto. Si ndoto, kwa sababu sisi tunamkumbuka Feisal maisha ya Azam na kempa ya Chamazi kashawahi kuishi. Aliwahi kwenda kujaribu maisha Chamazi na alikaa kipindi huko under 20. Alikwenda kipindi ambacho kuna mashindano ya uhai, na maana usajili ulishindwa kufanyika, karudi zake Unguja. Baada hapo ndoto za kwenda Azam ndo zilifanyaje? Zilikatika. Sijawahi kusikia sehemu yoyote wala sijawahi kusikia mwandishi yoyote kipindi hichi la sekeseke ile akisema kwamba Feisal Salum ashawahi kuishi maisha ya Chamazi na kashawahi kukoga ndani ya swimming pool la Chamazi katika mbio zake za kutafuta maisha. Ndio maana nikakwambia bro, kuna vitu haviji juu tu moja kwa moja, vinaanzia mbali. Ukitafuta historia utambua katoka Chris kenda JKU, JKU kenda Singida, Singida kenda Yanga. Hapa katikati alipita wapi?
Kwa ina maana sasa hivi Feisal kama ataenda Azam ni kama amerejea nyumbani.
Kama atakuwa amekwenda Azam, kwa sisi tunamkumbuka amerudi nyumbani, kwa sababu Azam ndo timu iliyokuwa na kimbilio la Zanzibar. Hii Yanga watu wanasema, lakini historia ukiutafuta wachezaji wengi wa Zanzibar wamekwenda Azam na wamepita Azam. Ukitafuta kumbukumbu sahihi ya wachezaji waliopita Yanga kwa haraka haraka hatuwezi kusema watano au sita, lakini kwa haraka haraka tukisema Azam tunaweza tukawataja wakafika hata sita au watano pia wanafika. Na si kusema unawatafuta, utamtaja Gray Morris, utamtaja Sebo, utamtaja Mudathir Yahaya, au wote wametoka Unguja wakaenda zao, wakaenda Azam, wakaenda zao Azam. Kuna mchezaji mmoja hivi kidogo jina lake linanipa tabu, alikuwa goalkeeper umaarufu Unguja tunamuita Salula, kapita Azam. Kuna goalkeeper mmoja alikuwa mtu wa kaskazini, kapita Azam. Kwa hiyo ina maana kwamba Azam ina historia kubwa na Zanzibar kuliko hata Yanga.
Kipaji cha Feisal, wakati kwa mara ya kwanza unamtizama, uliwahi kufikiria kama angeweza kuwa mchezaji bora na kwenye taifa hili?
Katika maisha yetu ya Kizanzibari unajua mpira wengi sana, lakini kutoka ni juhudi yako na mipango ya Mungu. Akishakwambia kwamba toka, unatoka. Lakini wapo ambao mimi naamini wanajua kuliko yeye, na wapo ambao wana kipaji kumzidi yeye, lakini kila kitu kinakwenda kwa mipango ya Mungu. Mungu kashampangia kwamba wewe toka, yeye ndo katoka, nafasi yake imefika na wakati wake umetimia. Mungu kampa kile ambacho yeye mwenyewe alikuwa anakipigania.
Sawa, maisha yake sasa nje ya mpira alikuwa ni mtoto wa namna gani? Ukiangalia hapa nyumbani, nyumba ipo karibu na barabara ama barabara ndio imewekwa sasa hivi?
Maisha yake ya kawaida tu, normal. Ni mtu mmoja ambaye wa masara sana kwa sisi tunamjua. Ukikutana naye utataniana naye, kamaliza. Hana mambo mengi kusema kama vile umtafsiri mtu mwingine kwamba bwana akishapata anajikweza, mimi wale si washikaji zangu, lazima nitafute washikaji mwingine. Kwa sababu unapokuwa na pesa, rafiki yako wa zamani lazima umkumbuke na uwe na karibu naye. Lakini wengine wa change. Mtu akishajiona na jina kubwa anavimba. Anaona mimi wale washikaji zangu wa zamani hawezi kuwa tena na mimi. Lakini hiyo tunashukuru Mungu, akija tunakutana, tunataniana, tunazungumza fresh. Ah bwana unaenda wapi? Niko sehemu fulani. Maybe binafsi nikikwambia ushahidi uko mbali tu, mimi ni shabiki wa Simba damu.
Mnyama mzee Lunyasi.
Mimi mnyama tangu ya Christopher Alex Masawe, sio sasa hivi ya Emmanuel Gabrieli, Henry Joseph Shindika, Haruna Moshi Boban. Hiyo ndio timu yangu mie tangu kipindi hicho naipenda. Lakini Mie Yanga naipenda kucheza na naweza nikaenda kusema kwa sababu kacheza mwanangu, na namiliki jezi ya Yanga kwa sababu najua hii timu anacheza mwanangu, kwamba huyu mwanangu damu yangu. Kwa hiyo na namba 6 ndani nimeandika Feisal kwa ajili ya mapenzi yangu kwake basi. Lakini si shabiki wa Yanga. Mimi ni shabiki wa Simba damu.
Feisal sasa hivi ndio gumzo. Watu wengi Yanga wanasema ni mchezaji wao halali. Mwenyewe kwa madai yake amevunja mkataba na amewaga wana Yanga. Watu wanasema kwa career ya Feisal ni fupi, lakini umri ni mdogo. Wanavyomsuasua ama kumsukuma sukuma huenda kama wakampoteza kwenye career yake ama kwenye target yake. Unaliona hilo ama unadhani ni namna gani Feisal anatakiwa kustand ili abaki kwenye kulinda career yake?
Unajua katika mpira wetu wa Tanzania kiujumla tunapenda sana kuwabeba wageni na tunaamini kwamba wazao wanapaswa kulipwa kitu kidogo kuliko wageni. Kwa hiyo Feisal alichotuonyesha ni kwamba mchezaji lazima ujitambue na unatakiwa nini ufanye. Ina maana uweke maslahi yako mbele, utizame kuna leo na kesho. Nakupa mfano mdogo, lazima atuonyeshe tofauti kwamba kipindi ambacho anacheza mpira kina Henry Joseph, kina Haruna Moshi, enzi ambazo anacheza mpira kina Omari Kapilima, kina Noeli Pompi, lazima atuwekee tofauti kwa sababu wao walikuwa wanapata kipato kidogo kuliko yeye. Ina maana tofauti ya maisha lazima ionekane kwamba wao wamecheza mpira zama ambazo pesa zipo, lakini mafanikio wao kina Feisal wanacheza mpira ambao zama pesa zipo, lakini kina Noeli, kina Omari Kapilima walikuwa wanacheza mpira ambapo watu wana mapenzi tu. Mimi nina mapenzi na Simba au mimi nina mapenzi na Yanga. Hata kama nitalipwa 5,000 sawa. Tushatoka katika zama hizo. Sasa hivi mpira ni maslahi. Ujijue kwamba leo nacheza, kesho sichezi, nishavunjika mguu. Una nini ambacho kitakachokusaidia? Lazima utengeze kitu ambacho kitasaidia maisha yako ya baadaye.
Sawa. Feisal anachopambania kwako wewe unaona ni sahihi kwenda Azam kama anavyohusishwa naye ama ni muda sasa ya kwenda kutafuta changamoto nje?
Mie naona ni sahihi kwa sababu kila kitu ni connection. Ina maana atakapoamua kwenda nje lazima atafute connection. Na siwezi kusema kwamba atakapokwenda Azam hawezi kupata connection. Atakapokwenda Azam mimi naamini ataonekana. Mimi namjua mchezaji ambaye aliondoka Unguja, alitoka Mlandege akaenda Azam, alikuwa anaitwa Helfini au Fini. Juzi kati moja natizama kwenye mitandao ya kijamii na mkuta huko Uarabuni. Kwa hiyo tukitizama historia kwamba Azam wapo wachezaji ambao wamepita kwenda nje. Shaban Idi Chilunda nakumbuka alienda Tenerife ya Hispania kama hivyo, katoka Azam. Kwa hiyo ni wachezaji wengi ambao wamepita Azam na wamefanikiwa kwenda zao nje. Mrisho Alfan Ngasa alikwenda kwenye majaribio, nakumbuka kuna timu nje kipindi hicho yuko Azam. Kwa hiyo naamini kwamba njia ipo na Mungu atamjalia, atamsaidia. Kila kitu kuwa na nia tu moyoni na kumtanguliza Mungu mbele basi.
Nini unayowaambia wana Yanga ambao wanaendelea kumng'ang'ania licha kwa mwenyewe hataji tena kuitumikia Yanga?
Mie ninachowaambia kwamba kwa sababu jambo lilokuwepo pale ni wanasema ni msuguano wa kisheria. Ina maana kama ni msuguano wa kisheria ni lazima wakae chini watizame kwamba mpaka sasa hivi nani Feisal kakosea hapa, kwa sababu hakuna kiongozi yote wa Azam olotoa kauli kwamba ni kweli sisi tunamhitaji Feisal au ni kweli sisi tumefanya mazungumzo na Feisal. Mpaka sasa hivi mimi sijasikia. Sasa sijui wewe mtangazaji kama ushawahi kusikia habari.
Kuna
Hakuna. Kwa hiyo kilichokuwepo wao wakae mezani watizame, kwa sababu hata Feisal alivyoaga hajasema mimi naenda timu gani, ila aliaga kwa sababu kuna maisha baada ya mpira. Mpira ni kazi, mpira ni undugu. Watu wanajuana kupitia mpira, watu wanasaidiana kupitia mpira. Kwa hiyo wakae wazungumze naye, wakiona kwamba hawezi kuendelea basi wamwachie ende zake, kwa sababu wakisema endelee kumng'ang'ania hawezi kucheza mpira. Ina maana atakuwa nje baada ya muda fulani, na hiyo ishakujitokezea. Kuna wachezaji kama wawili Yanga tunakumbuka, alikuwepo beki mmoja na kama sikosei ni Endo Vincent Date au Chikupe kama hivyo, alishawahi kuingia kwenye mzozo na Yanga kama hivi. Mwisho wa siku akaja akavunja mkataba akaenda zake. Golikipa ambaye Beno Kakolanya nakumbuka washawahi kuingia kwenye msigano kama hivi naye, lakini mwisho wa siku akakaa, wamekaa wamekubaliana, kaenda zake. Kwa hiyo kila kitu ni matakwa ya kisheria. Kwa hiyo ina maana watumie sheria zaidi, watumie na ubinadamu, kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza kuona sheria imekiukwa, lakini kuna kitu ubinadamu. Ikipita ubinadamu mnaweza mkaeka sawa, mkamwambia bwana mwanetu wewe nenda, si tuache, tupe chetu basi.
mmenufaika vipi ama mnanufaika vipi na Feisal kuwa katika mtaa wenu?
Kikubwa kwamba kwa sababu wakati mwingine kuna timu ya mtaani hapa Anapopata wasawa, anapopata kitu chochote anakuwa anawaletea. Au sivyo mwalimu? Anakuwa anawaletea, bwana huu mie ndo mchango wangu kweli. Kwa hata sasa hivi mimi nikivuta uzi tu, bwana bwana mkubwa anakuja da, anajua mwanangu ataniambia bwana njoo kaa hapa, unaondoka lini? Ah, siku fulani siku fulani. Kwa hiyo pia manufaa.
Una enjoy kabisa kumuona mwanao akiwa yuko sehemu salama.
Yeah. Una enjoy kabisa eh. Kwa nini usifurahi wakati unamuona mwenzako akafanikiwa?
Mshahara wa Feisal ni milioni 4 kwa story ambazo ziko. Unaweza una kumbukumbu yoyote unakumbuka mshahara wa kwanza Feisal anapewa wakati anajiunga na Young Africans ilikuwa ni shilingi ngapi?
Ya, unajua kuna kitu kimoja, sio Watanzania tunapenda kupublish, yani kukuza jambo, kwa sababu mimi ninavyoelewa kwa uhalisia wangu, kwa uelewa wangu, huo ni uelewa wangu mimi, na maana sio mtu mwingine vyovyote. Mshahara unakuwa ni siri baina ya mwajiri na mwajiriwa, ina maana nyingine zote zinakuwa story.
Wewe si mwanao kwa si amekuja kuambia na mzee wameniletea kiasi fulani bwana.
Hawezi kukwambia mtu na mkewe ndani mnakaa, mkewe hatakiwi kujua mshahara wako kiasi gani.
Sisi nyingine watu wanaosema ni story.
Story tu, hakuna uhakika. Hakuna kiongozi yoyote wa Yanga aliyojitokeza akasema kwamba kweli Feisal Salum analipwa milioni 4 au yupo? Na yeye mwenyewe hakuna sehemu yoyote aliyojitokeza akasema kwamba bwana mimi nalipwa milioni 4. Kwa hiyo ina maana kwamba tunarudi katika statement ile ile kwamba mshahara ni siri baina ya mwajiri na mwajiriwa. Kwa sababu hata wewe nikikuuliza unalipwa kiasi gani huwezi kuniambia. Utaniambia tu at least kama 300,000, 400,000, 500,000 basi, lakini huwezi kuweka ile open ya kiasi fulani.
Neno lako la mwisho mwalimu kwa kijana yako Feisal.
Namtakia maisha mema kwenye mpira, na Yanga wajitahidi wakae naye chini ili wasimpoteze kwenye mpira.
Huyo Yanga damu.
Amesema watamroga.
Kumroga bwana, Mungu akiwa hataki huwezi kumroga, lakini akitaka atamroga. Lakini kimpira unatanguliza Mungu chochote unachofanya, kwa sababu hata chooni ukiingia uingie na dua na kutoka na dua, kwa maana Mungu atamlinda kwa hilo. Mungu amjalie maisha yasonge mbele.
Neno lako la mwisho kwa kijana wako Feisal Salum Toto.
Neno langu mimi ongeze bidii, asikae akasikiliza maneno ya watu.
Alafu kwanza ngoja, nataka kufahamu jina la Toto lilikuwaje? Maana yake tumeona Feisal Salum Abdallah. Ili Toto lilikuwa
Tangu kuzaliwa kwake alipokuwa mdogo kama watoto au maona, ndo akaitwa Fei Toto, Fei Toto, Fei Toto, kwa sababu hana ukubwa huo, ndo maana akaitwa Toto, likamzoea.
halusiani chochote na mpira wake.
Fei Toto.
Hiyo inahusiana na age tu labda, kwa sababu kuna kitu kimoja. Kwa mfano mimi kidogo mtu wa kumbukumbu, kipindi anaanza mziki kuna mtu alikuwa anaitwa Dogo Hamidu, enzi hizo za kina Dudu Baya. Alikuwa anaitwa Dogo Hamidu kwa sababu alikuwa mdogo. Ina maana alichokifanya kilikuwa kikubwa, lakini umri wake mdogo. Kwa hiyo ina maana ndo akatumia dogo,
Kwa hiyo Feisal Salum Toto ni kwa sababu tu alikuwa ni mdogo, umri mdogo, vitu vikubwa.
vitu vikubwa. Sawa, ina maana talent yake ni kubwa kuliko kile ambacho anachokifanya, au wenyewe wanamuita Iniesta.
Mfano mdogo kama huyu anaitwa Mandinda, shanifahamu tangu huko utotoni kwake Ndinda, kwa sababu vitu vikubwa anafanya, lakini ndo jina limeselea. Sasa yule tando kakua kimpira, ndo moja kwa moja Fei Toto.
Kwa hiyo yuko mdogo mnakuta Toto Fei Toto.
Toto, Fei Toto ndo mpaka sasa hivi tena Fei Toto aliondoki hilo. Tangu kuzaliwa kwake alipokuwa mdogo kama watoto au maona, ndo akaitwa Fei Toto, Fei Toto, Fei Toto, kwa sababu hana ukubwa huo, ndo maana akaitwa Toto, likamzoea.
Halusiani chochote na mpira wake.
Fei Toto.
Hiyo inahusiana na age tu labda, kwa sababu kuna kitu kimoja. Kwa mfano mimi kidogo mtu wa kumbukumbu, kipindi anaanza mziki kuna mtu alikuwa anaitwa Dogo Hamidu, enzi hizo za kina Dudu Baya. Alikuwa anaitwa Dogo Hamidu kwa sababu alikuwa mdogo. Ina maana alichokifanya kilikuwa kikubwa, lakini umri wake mdogo. Kwa hiyo ina maana ndo akatumia dogo,
Kwa hiyo Feisal Salum Toto ni kwa sababu tu alikuwa ni mdogo, umri mdogo, vitu vikubwa.
vitu vikubwa. Sawa, ina maana talent yake ni kubwa kuliko kile ambacho anachokifanya, au wenyewe wanamuita Iniesta.
Mfano mdogo kama huyu anaitwa Mandinda, shanifahamu tangu huko utotoni kwake Ndinda, kwa sababu vitu vikubwa anafanya, lakini ndo jina limeselea. Sasa yule tando kakua kimpira, ndo moja kwa moja Fei Toto.
Iko mdogo mnakuta toto Feitoto.
Toto, Fei Toto. Ndo mpaka sasa hivi tena Fei Toto aliondoka.